Baba naona kama anatufuatilia.
Hapana mama, tuendelee tuna safari yetu.
Sasa tunaendeleaje na safari yetu? Unaitwa kule.
Samani mara moja Zuri. Zuri. Samani mara moja, naomba nisikilize kidogo tu. Nakuomba. Naomba nisikilize mara moja, samani.
Mwanangu, hivi huoni kama bahati hiyo unaikataa? Mtu anakuita nenda kamsikilize. Unaikataa bahati mwanangu.
Mama,
Nikamsikilize huyo unamjua wewe. Sasa wewe umjui, mbona amekutaja jina?
Samani Zuri, nakuomba mara moja.
Samani, niko na mamangu, kuna sehemu tunaenda. Siwezi.
Zuri, sitachukua dakika zako nyingi, dakika chache tu. Naomba unisikilize. Samani, nakuomba.
Baba, mimi wala sina shida yoyote. Wewe ongea naye tu. Nenda tukaongee naye. Wewe nenda, wewe vipi wewe? Hebu nenda kamsikilize mwenzio.
Zuri, najua uko na mamako, najua una haraka. Ila nilikuwa naomba dakika zako chache tu kuweza kunisikiliza. Nina mengi ya kuzungumza na wewe, japo muda hautoshi. Zuri, wewe ni msichana mzuri sana. Una kila sifa ya kuweza kuwa na mimi amani. Naomba niwe na wewe Zuri, nakupenda. Nahitaji kubadilisha maisha yako. Nahitaji kuwa mwanaume bora kwako. Naomba unipe nafasi nibadilishe maisha yako wewe na familia yako. Maana uwezo ninao, nia ninayo. Naomba niwe na wewe Zuri. Nakuomba. Mimi ni mwanaume bomba sana. Naomba niwe na wewe Zuri. Nahangaika hivi kwa sababu tu ya mapenzi ya dhati na wewe. Naomba niwe mwanaume wako. Uwezo ninao Zuri. Nia ninayo. Nakupenda. Naomba niwe na wewe.
Hivyo ni mjinga eh?
Unaweza ukaniona mjinga, unaweza ukaniona mjinga, lakini ni mapenzi.
Unajua kabisa kwamba mimi ni mke wa rafiki yako, alafu unaniambia maneno gani hayo?
Zuri. Najua ni maneno magumu, unaweza ukayadhani. Kila kitu mimi najua nini cha kufanya. Mimi ni mtoto wa kiume. Najua ni namna gani ya kukutengenezea maisha bora. Najua ni namna gani ya kutengeneza hiki kitu ambacho nakizungumza. Naomba unipe hiyo nafasi. Niko tayari kubadilisha maisha yako.
Siwezi. Na wala sitaki.
Zuri, Zuri, sikia. Zuri. Nataka nibadilishe maisha yako. Naomba niwe na wewe. Ona. Hutaki kuishi maisha haya unavyoishi Zuri. Wewe ni msichana mzuri, unajifubaza.
Maisha yangu hayakuhusu. Na hata siku moja sijawahi kukuambia kwamba nateseka kwenye haya maisha, sawa?
Yananihusu, ndio maana niko hapa. Zuri.
Nimeridhika na maisha yangu.
Zuri. Sikia. Mama. Mimi nampenda sana mwanao. Nampenda sana. Najaribu kadri ya uwezo wangu kumweleza jinsi ambavyo mimi najisikia. Zuri, nahitaji kubadilisha maisha yako. Ustahili kuishi hivyo.
Sikiliza mwanangu. Hilo halina shida mwanangu. Mimi ndo nitalimaliza.
Sawa mama.
Mama, wewe unamjua huyu?
Kelele, namjua kitu gani?
Tabia mbaya hiyo.
Wala usiwe na wasiwasi baba. Yaani mambo yote mimi nitayamaliza.
Sawa mama. Sawa mamangu, nimefurahi kusikia hivyo mama. Sawa mamangu, nitafurahi sana.
Sasa baba, kama unavyojua mamako anacheza vikoba. Hivi nina madeni huko nadaiwa hatari. Naomba japo kama una 30,000 tu unipe.
Mama, hivi ni lini utaelimika? Mbona unatia aibu mama yangu?
Kelele.
Unatia aibu.
Natia aibu gani?
Unamjua huyu mpaka unamuomba hela?
Mama, mama haina shida.
Mwangalie kwanza.
Mama haina shida.
Mama, mbona unajizalilisha hivyo?
We kelele wewe.
Mama haina shida.
Unajizalisha kitu gani wewe? Mwangalie kwanza.
Una aibu mama.
Sina aibu ya nini? She.
Mama, na imani hii.
Kwani baba hapa unakalia wapi?
Mama, mimi sikai mbali na hapa.
Eh.
Nakaa mtaa wa nyuma tu hapo. Ndio nimenunua nyumba hivi juzi kati.
Eh.
Ndio nimehamia mamangu. Sio mbali, ni karibu sana hapo.
Basi hamna shida babangu. Hivi hata sisi hapa hatukai mbali. Tunakaa hapo tu jirani hapo.
Ah.
Yaani ukipita tu huo mtaa hapo utakuta nyumba pale ina madirisha madirisha mengi.
Sawa.
Yaani pale ukiuliza tu kwa Mama Zuri hapa wapi, umeshafika.
Eh, mama.
Yaani mimi nakukaribisha babangu, usiwe na wasiwasi na wala usiwe na shida yoyote. Muda wowote utakapojisikia, karibu sana nyumbani.
Nashukuru sana. Mama, nashukuru sana mamangu. Na mimi nitafurahi nikikuona na mimi unakuja nyumbani kwangu.
Haya.
Nitafurahi sana mamangu.
Basi haina shida babangu.
Ah, haya, let me drive you basi.
Haya sawa.
Haya mama.
Huyu dada alisema anarejea saa ngapi?
Hiyo ndio kishafika jamaa hapo. Inabidi tumwekee hapo ili aondoke. Kwa hiyo endelea kukata, mimi ngoja nitoe vitu hapo. Ili aweze jamaa kumbeba hapo.
Hii bodi ni ngumu kweli, sio kama ile iliyoikata ile siku.
Eh.
Unaweza kusema mninga.
Material tofauti hizo. Huyu jamaa mwenyewe kaondoka tena.
Nani boda?
Eh.
Sema anakuja.
Ah. Ngoja nimfungulie kabisa hichi kioo ili akija abebe. Wewe endelea kukatakata hapo. Ili akija jamaa malizie.
Mimi ngoja nimalizie hii.
Mwanangu, yaani wewe usiwe na wasiwasi kabisa, mimi nimekwambia.
Sawa mama.
Mambo yote hayo mimi nitayamaliza.
Nimefurahi sana mama.
Wala usiwe na wasiwasi.
Nimefurahi sana mama.
Karibu baba.
Ah, asante mama.
Karibu.
Ah, asante mama.
Hapa ndio nyumbani kwetu.
Sawa mama.
Hapa ndio tunapoishi.
Ah, Mama Zuri, na wageni.
Kuna wageni.
Karibu.
Huyu ndo baba?
Ndio yeye.
Mzee, shikamoo.
Marahaba. Karibu.
Ah, asante sana baba.
Karibu sana.
Asante sana baba.
Mama Zuri, huyu ni nani?
Huyu mwanangu, wewe hata umjui.
Sasa kwani kuna shida mimi nikimjua Mama Zuri?
Hivi baba Zuri, wewe kila mtu mpaka umjue wewe tu. Hivi utajua watu wote dunia mzima kweli utawaweza? Eh?
Haya, karibu mwanangu.
Ah, asante sana mzee wangu.
Au umekuja kuposa, maana na watoto wengi wa kike huko.
Hamna. Hamna baba.
Haya, karibu sana.
Haya baba, nashukuru sana.
Haya baba, wewe jiendee zako maana huyu nishamjua anataka kuharibu mambo yetu.
Haya mama, mimi nashukuru sana mamangu. Acha mimi niende, Mungu akijalia siku nyingine.
Haya sawa.
Haya mama, asante sana.
Haya.
Haya.
Lakini baba,
Eh mama.
hivi naomba uniongeze hata 20,000 babangu.
Mama hakuna shida.
Maana
Mama hakuna shida.
si kama unavyomwona babako mwenyewe huyu.
Hakuna shida mama.
Maana hapa mzigo wote nimeubeba mimi.
Hakuna shida mama.
Asante baba.
Haya mama.
Haya baba.
Haya mama.
Wewe nenda. Siku yoyote wewe ukijisikia ukiwa na shida wewe njoo tu baba.
Haya asante. Sawa mama, nashukuru.
Yaani usiwe na wasiwasi kabisa.
Sawa mama.
Hapa nyumbani kwako.
Nimefurahi kusikia hivyo mama.
Haya baba.
Haya mama, bye.
Haya.
Haya mama, naenda.
Haya.
Ah. 2,000. Bwana wewe maliza maliza hapo. Tupakize hii tuondoke, najua siku ishaisha leo. Ndio wenyewe mshaenda huko.
Mbona bosi leo mapema sasa?
Ah, si unajua tena hali ya hewa hizi hazieleweki. Kwa hiyo nakata tumalize, ushamaliza sio hapo?
Niko namalizia tu hapo.
Malizia tu hapo. Kwa hiyo siku itakuwa ishaisha. Sio muda wenyewe mvua hizi nini na nini. Kwa hiyo malizia malizia tu hapo.
Basi sawa.
Kama tayari kama ushamaliza njoo tuisogeze sogeze.
Ah.
Haya kabisa.
Lakini kiukweli rafiki yangu, bwana pale kwako kila siku nikija mimi naona mazingira ya ukimya, utulivu. Hamna hata mtu anayekusaidia saidia kazi pale. Unaonaje umpatie hiyo nafasi shemeji yako anakusaidia saidia pale, Weka mazingira safi.
Ah, hiyo haina shida mwanangu. Mimi kama unavyoona pale niko mwenyewe, nikitoka hivyo nafunga, nikirudi hivyo. Kwa hiyo imekaa poa. Nitampa kazi shemeji.
Eti mke wangu wewe unaonaje? Kweli?
Na kuahidi. Kwa sababu ni ndugu yangu. Nitampa mshahara 350,000.
Kiukweli sina cha kukupa rafiki yangu. Nashukuru sana.
Haina shida kaka.
Basi nahisi kwa hiyo utaratibu lini nitakiwa awasili hapo?
Huyu hata kesho asubuhi.
Kesho.
Hata kesho asubuhi.
Yaani mimi ndio nitakuwa mtu wa kwanza kumwamsha.
Yeye afike tu. Haina shida kaka.
Kwa kesho asubuhi kidogo itakuwa uongo, maana itabidi niandae pale mazingira.
Nishaanza mke wangu. Bwana, kesho asubuhi lazima mimi nianze kumwamsha. Yaani nitamsumbua. Lazima umuone kesho asubuhi. Ili akusaidie saidie mazingira yawe bomba.
Haina shida.
Si unajua tena.
Haina shida kaka.
Haina shida.
Haya.
Basi sawa.
Haina shida. Sasa mimi basi itabidi nirudie tu hapa.
Mimi nikajua unafika fika hadi home pale.
Hamna kaka, usianze.
Au sio?
Shemeji.
Mimi najua wewe unapenda kuangalia mpira. Hapo akili yako yote inawaza ukaangalia. Ukaangalia mpira.
Amani.
Haya bwana.
Karibu mwanangu.
Ah, asante mama. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu. Kwema.
Kwema kabisa.
Wewe una kumbukumbu? Yaani kukuleta siku moja tu mara umepakumbuka.
Mama. Kawaida mamangu. Mimi nikasema leo nipite mara moja na nikuachie chochote kitu hapa.
Eti Nitashukuru sana babangu.
Mamangu. Nimefurahi mamangu.
Mtu mwingine asingepajua kirahisi rahisi.
Haya mama. Nimekubebea na baadhi ya vitu vitu kidogo hapa mamangu.
Wewe za muda hebu kachukue mizigo hiyo bwana, tupeleke ndani. Jamani.
Mama.
Oh.
Hata sikai mamangu. Nimepita tu mara moja, nataka niende kwenye shughuli zangu mamangu.
Haya.
Wewe mama Zuri.
Be.
Kwani huyu ni nani?
Na wewe. Kila mtu mpaka umjue wewe tu. Huyu mwanangu wa hiari.
Mzee, shikamoo.
Kwani hao watu wangu wengine wote wewe unawajua?
Kwa hiyo mwana wa hiari.
Mwanangu wa hiari. Wewe na umezidi kuuliza uliza. Kwa mtamu, kwa raha zangu baba, sina hata pressure, mtoto wa kike.
Kwani wewe una shida gani? Nimeshakwambia ujiandae uende ukafanye kazi kwa rafiki yangu. Lakini mpaka sasa hivi umekaa tu kwenye hicho kioo hapo. Kwani una tatizo gani wewe mke wangu?
Nimeshakwambia mimi hiyo kazi yako sitaki na wala siwezi kwenda kuifanya.
Lakini wewe unajua kabisa maisha tulionayo hapa. Na hiyo kazi Amani amesema anatoa hela nzuri. Lakini mpaka sasa hivi bado umejikalisha tu hapo unajipodoa podoa.
Kama wewe unaona hiyo kazi inafaa sana, basi ni bora ukaenda wewe kuifanya hiyo kazi mbadala wangu.
Hivi lakini wewe mwanamke unajielewa kweli wewe? Na hali ngumu yote tulionayo humu, bado fursa ya kazi inatokea, bado wewe unaona kabisa kwako wewe haina maana, si ndio?
Hivi unajua unanifurahisha sana. Kwa hiyo unataka kuniambia baada ya wewe rafiki yako kuja ndio umejua kwamba sasa hivi tunaishi maisha gani, si ndio? Kwa hiyo umaskini kipindi chote haukuona. Baada ya wewe rafiki yako kuja ndio umeona kwamba sisi ni maskini, si ndio?
Lakini lazima utambue mke wangu, kila kitu kinakuja na wakati wake. Na huu ndio wakati wake sasa. Kwa nini unashindwa kuamka wewe mwanamke? Kwa hiyo unapenda tu kuwa umekaa tu ndani, si ndio? Aya, fursa rafiki yangu kaileta sasa. Umepata kazi. Lakini wewe wazi kabisa, ndio kwanza umeshakuwa mbishi katika hilo.
Sijawahi kuona mwanaume mpumbavu kama wewe. Yaani akili tu za kwenda kujitafutia maisha zimekushinda. Basi hata za kuwaza kwamba sasa hivi mke wangu hivi na hivi huna. Yaani huna mawazo, huna lolote, yaani upo upo tu kama goigoi.
Unaenda kufanya kazi au uendi?
Sikiliza nikwambie, mimi hiyo kazi siwezi kwenda kufanya. Kama unaona wewe inakufaa, nenda kafanye wewe.
Basi sawa. Mimi sitaki kelele nyingi. Sawa. Ninachotaka ni kumjulisha tu rafiki yangu. Kwa hiyo sitaki kwenda kufanya kazi. Umeisha. Unakwaza sana. Naomba uniazime simu yako ili niweze kumpigia simu.
Kama ni simu tu, hata wewe una simu, ni vyema ukampigia kwenye simu yako.
Ya kwangu haina salio hapa.
Siwezi kukupa simu yangu. Kama shida ni salio tu, maduka yale pale, ni vyema ukanunua vocha ukampigia kwenye simu yako.
Kwani una shida gani lakini wewe? Nimekwambia niazime simu yako kwa sababu ya kwangu haina salio.
Kama shida ni salio, ni bora ukaenda dukani ukanunua vocha ukaweka ukampigia, ila simu yangu hapana.
Zuri. Naomba usinifanye nikapandwa na hasira saizi nikachukua uamuzi mwingine. Naomba unisaidie simu yako.
Kiswahili kigumu. Nimekwambia simu hata wewe unayo. Kama ni shida ni vocha. Pesa ile pale, chukua pesa nenda kanunue vocha.
Kwani wewe kwenye simu yako unanificha nini? Au una makando kando humo, si ndio? Nipatie simu yako huko. Ushazoea tu shida. Mani mtu hata kujiongeza kwamba mwenzangu akitoka na mimi nikitoka, tukirudi tunaweza tukafanya kitu kizuri. Lakini ujiongezi katika hilo. Nakwambia kaa kupigizana tu kelele asubuhi asubuhi hapa. Je, nimpigie rafiki yangu Amani hapa, nimweleze kila kitu. Halo.
Habari.
Safi, ni aje bro?
Salama. Nani mwenzangu?
Unaongea na Ashrafu hapa bwana, rafiki yako Ashi.
Ashi na namba nyingi au namba nani Ashrafu?
Bwana, hii namba ya shemeji yako bwana.
Hii ni namba ya shemeji.
Namba ya shemeji yako hii kaka.
Niambie ndugu yangu.
Bwana, mimi nimekupigia ili niweze kukujulisha
Ndio.
kwa shemeji yako bwana hatoweza kufika hapo kwa ajili ya ile issue ambayo tulikuwa tumezungumza ile ya kazi.
Ndio.
Bwana, mama yake mzazi anaumwa, kwa hiyo itamlazimu kuwa anaenda kule kwa mama yake, kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Kwa hiyo kutakuwa na ugumu wa kuja kufanya kazi huko kaka. Na mimi nimeona nikujulishe.
Basi haina shida, haina shida. Mama akipona basi mambo yanaweza kaendelea. Haina shida.
Lakini bwana usinifikirie vibaya ukaacha kutupa nafasi tena wala si unajua
Usijali, usijali ndugu yangu. Na umesema hii ni namba shemeji?
Namba ya shemeji yako maana simu yangu mimi haina salio kaka.
Haya, sawa sawa sawa.
Haya basi sawa, baadaye baadaye.
Haya.
Si ndio furaha yako.
Kuna kipindi kitafika utaambiwa uuze mke wako, na kwa akili zako finyu utauza kweli mke wako. Sijawahi kuona mwanaume ambaye ni mpumbavu kama wewe. Ningekuwa nalijua hilo tangia mwanzo, sidhani kama ningeikubali hii ndoa. Yaani huu maskini umeanza kuona baada ya wewe rafiki yako kuja, si ndio? Na kwa nini kama wewe rafiki yako asingekuwa mwema, angeanza kukutafutia wewe hiyo kazi, alafu baadaye ndo angekuja kunitafutia mimi? Kwa nini aanze na mimi? Yaani unashindwa tu kufikiria hata mawazo ya kawaida kwamba yani kwa nini amtafutie kazi mke wangu, wewe ukiwa huna kazi unahangaika na vibarua huko barabarani, mimi nikafanya kazi ikiwa wewe bado huna kazi. Uliwazi hilo, umekaa tu mke wangu nenda kafanya kazi, mke wangu nenda kafanya kazi. Tumia akili wewe.
Ama kweli nimeamini kuwa maneno ya mvivu siku zote yatamtoka sana kama ngedere anatafuna mahindi polini. Shika simu yako. Shika. Tutaendelea kubanana hapa hapa.
Unajua unafurahisha sana wewe. Kwa hiyo baada ya kusikia kazi kwa huyo rafiki yako ndio umejua kwamba sasa hivi tuna banana. Kipindi chote hicho tulikuwa tubanani, si ndio?
Utajua wewe.
Yaani nashindwa, yaani najuta. Sijui yani wazazi wangu walifikiria nini kuniwezesha mwanaume kama wewe. Mwanaume huna mawazo, yaani unakurupuka kurupuka tu. Ukiambiwa yaani rafiki akija kukuambia kitu unakurupuka kurupuka tu. Utaambiwa hadi uuze mke wako utauza kwa sababu ya upumbavu wako.